Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mnatufuatilia kupitia Zainab Online TV, kwa mara nyingine tunakutana tena katika darsa yetu adhimu ya kuzijua fasiri za ndoto, na hii itakuwa ni majlisi ya pili ya kufasiri ndoto zinazohusisha vifo au watu waliokufa, lakini ikawa inabashiri mambo mazuri. Na kutaka hudhurisha moyo wako, nifuatilie kwa makini, huenda kuna jambo unaweza ukafaidika nalo na ikawa ni sababu ya kujinasua kutoka katika dimbwi la mashakili, au ikawa ni sababu ya kufanya harakati kuyaendea mambo mazuri. Tutaanza na ndoto yetu ya kwanza katika majlisi hii ya pili. Man raa mayitan a'tahu shay'an min mahbubi dunya, yeyote atakayeota amepewa na maiti kitu chochote miongoni mwa vitu vinavyopendwa duniani. Huko mwanzo ilikuwa unapewa na maiti kitu cha kawaida, lakini hii ndoto unapewa kitu na maiti miongoni mwa vitu vinavyopendwa vya duniani. Fahuwa khairan yanaluhu min haithu la yarju, hakika ndoto hiyo inabashiri mtu huyo atapata kheri kwa namna asiyotarajia. Ndio wale ambao wanalala maskini, lakini akiamka asubuhi ni tajiri. Yaani wallahi Allah anakuruzuku kwa njia ambayo wewe mwenyewe hutarajii. Hii ni kuota unapewa kitu na maiti miongoni mwa vitu vinavyopendwa hapa duniani. Hii ni ndoto nzuri kabisa. Mimi naamini wako watu wengi wameota ndoto kama hizi, lakini kumekuwa na ugumu kuyafikia mafanikio. Kwa nini? Narudia tena kusema katika majlisi hii ya kwamba kuna vitu vinavyoitwa awaridhu sihiria, vipingamizi vya kichawi au awaridhu shaitania au vipingamizi vya kishetani vinavyoweza kukaa baina ya mja na mafanikio. Na kwa nini tusiseme hayo na hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala ametujuza ndani ya Qur'ani kwamba uchawi una madhara, kadhalika mashaitani ni maadui zetu sisi na hupata wakafanya vipingamizi katika mafanikio yetu. Muhimu ni kuzidi kumwomba Allah tabaraka wa taala atuondoshee vipingamizi hivyo. Hiyo ni ndoto ya kwanza katika majilisi yetu hii ya kwanza. Lakini tunaambiwa fa in a'tahu qamisan jadidan, ikiwa ataota muotaji amepewa kanzu mpya na maiti, kanzu mpya, nguo mpya. Wakati mwingine neno kamis linatumika hata kwenye shati. Kapewa nguo mpya, kaota amepewa nguo mpya au nadhifa, au amepewa nguo safi. Fa innahu yanalu maishatan, hakika muotaji huyo atapata maisha mazuri. Mithla maishati fi ayami hayatihi, mfano wa yale maisha aliyokuwa nayo yule maiti aliyemuota katika masiku ya uhai wake. Kama alikuwa ni mtu tajiri, basi huenda na wewe ukapata maisha ya utajiri. Wa in a'tahu tailasana, na ikiwa muotaji ataota amepewa na maiti kofia. Kofia ni kitu ambacho kinavaliwa juu ya kichwa. Fa innahu yusibu jahan, hakika mtu huyo atapata cheo, atapata uongozi. Mithlu jahihi, mfano wa kile cheo alichokuwa nacho yule aliyemuota. Ikiwa uliomuota ni rais, alikuwa ni rais wa nchi na amekupa kofia ukaivaa, basi kama wewe ni mwanasiasa huenda ukapata cheo mfano wa cheo alichokuwa nacho huyo maiti. Fa in a'tahu thawban khalaqan, ikiwa mtu ataota amepewa na maiti nguo chakavu, fa innahu yaftaqiru, hakika ndoto hiyo inabashiri huyo aliyepewa atafirisika, atakumbwa na ufakiri. Fa in a'tahu thawban waskhan, ikiwa ataota amepewa nguo chafu, fa innahu yartakibu alfawahisha, Huyo muotaji aliyeota amepewa atapandanisha machafu, atafanza uzinzi, atajihusisha na ulevi, yani yale mambo machafu ndio atakayoyafanya. Fa in a'tahu ta'aman, lakini kama ataota amepewa chakula, yani kaota anapewa chakula na maiti, fa innahu yusibu rizqan sharifan min haythu la yahtasibu, hakika ndoto hii inabashiri kwa mtu huyo atapata riziki tukufu, riziki takatifu, riziki nzuri kwa namna asiyetarajia. Narudia tena kusema, ndio wale ambao wanalala maskini, anaamka tajiri, hana habari hizi na zile, kisha anaambiwa una habari unaitwa mahala fulani katika kampuni fulani au katika shirika fulani ili uende ukafanye interview uweze kupata kazi. Sasa huenda unaweza ukawa unaota ndoto kama hizi ya kwamba unapewa chakula na maiti, lakini ukawa una maisha magumu kweli kweli, kila ukiomba kazi unagonga ukuta. Kwa nini? Kuna vitu vinavyoitwa, narudia rudia ili iweze kumakinika katika bongo zenu, kuna vitu vinaitwa awaridhu sihiria, vipingamizi vya kichawi au awaridhu shaitania, au vipingamizi vya kishetani ambavyo vinaweza vikawa vimetawala kwenye mambo yenu ya kheri. Kikubwa ni kumwomba Allah tabaraka wa taala. Kwanza, hakuna dua kubwa kama zile daf'ul balai wal afati, kumwomba Allah aondoshe mabalaa na maafa. Vipingamizi vya kichawi na vipingamizi vya kishetani, haya ni maafa na ni mabalaa. Kikubwa ni kumwomba Allah tabaraka wa taala, utafanikiwa katika maisha yako. Lakini ndoto ya tatu katika ndoto zinazohusisha mambo mazuri kutoka kwa watu waliokufa au zinazohusisha vifo, lakini ikawa zinabashiri mambo mazuri. Man raa mayitan anakahu muanaqata almawadda, yoyote atakayeota amekumbatiana na maiti mkumbatio wenye mapenzi, tala umruhu, ndoto hii inabashiri ya kwamba mtu huyo umri wake utakuwa mrefu. Kila ninapoileta fasiri ya ndoto kama hii na kutaka, ndugu mtazamaji, jitahidi sana kumwomba Allah taubatan nasuha qabla almaut wa husnul khatimati inda almaut, toba ya moja kwa moja kabla ya kufa, lakini umuombe akupe mwisho mwema, kwa sababu unaweza ukapewa umri mrefu lakini matendo yako yakawa ni mabaya. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema man tala umruhu, anasema ahabbu libadi ila Allah, mja anayependeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man tala umruhu, ni yule ambaye umri wake umekuwa mrefu, wa hasuna amaluhu, na matendo yake yakawa ni mazuri. Kwa hiyo unaweza ukapewa umri mrefu, matendo yako yakawa ni maovu. Sasa kama una ndoto kama hizi zinazobashiri umri mrefu, jitahidi kumwomba Allah tabaraka wa taala akuruzuku taubatan nasuha qabla almaut, lakini vile vile akupe husnul khatima, mwisho uliokuwa mwema. Ndoto ya nne katika majilisi yetu ya pili, man raa kaannahu yukallimu mayitan, yoyote atakayeota kana kwamba anamsemesha maiti. Una nduguyo kafa, ima baba yako, mama yako, kaka yako, mkeo au mtu mwingine unamjua amekufa. Sasa wewe imekuijia ndoto, unaota unamsemesha. Sasa mtu mwenye kuota ndoto kama hiyo, asha tawilan, ndoto hiyo inabashiri ya kuwa ataishi muda mrefu. Kwa ndoto hizi za kuwasemesha watu waliokufa pia zinabashiri mambo mazuri, ni dalili ya wewe kuishi umri mrefu. Watadullu hadhihi ru'ya ala anna sahibaha yusalihu qauman ba'da almunazaa. Lakini ndoto hii wakati mwingine inaweza ikajulisha kama wewe umegombana na watu, basi hao watu uliogombana nao utapatana nao. Yaani kiasi kwamba ni ule ugomvi ambao wewe ulikuwa unajua hakutotokea siku mkaafikiana, lakini wallahi kinatokea kitu cha kukupatanisheni, cha kukufanyeni nyinyi muwafikiane. Kuota unazungumza na mtu ambaye amekufa pia inaweza ikabashiri hivyo. Na ndoto ya tano ambayo ndio ndoto yetu ya mwisho katika majilisi yetu hii ya pili inayohusisha vifo au kuwahusu watu waliokufa, man raa kaannahu yuqabbilu mayitan, man raa kaannahu yuqabbilu mayitan majhula, yoyote atakayeota kama vile anambusu maiti asiyejulikana. Yani ni mtu kafa, lakini wewe unambusu. Nala malan min haythu la yahtasibu, ndoto hii inabashiri huyo aliyeota atapata mali kwa njia asiyoitarajia. Lakini angalizo langu sasa, kabla sijaufunga huu muhadhara, Ndoto hizi zinabashiri mambo mazuri, japokuwa zinahusisha watu waliokufa au zinahusisha vifo. Lakini pamoja kwamba unaweza ukaota mambo kama haya, ndoto kama hizi na zinazofanana na hizi, lakini usiyafikie hayo mazuri. Kwa nini? Binadamu tunahusudiana sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna li ni'amillahi a'da'u, hakika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zina maadui. Masahaba wakamuuliza Mtume, man hum ya Rasulullah, ni kina nani hao maadui wa neema za Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu, alladhina yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, maadui wa neema za Allah ni wale wenye kuwahusudu watu, ni wenye kuwafanyia husuda watu juu ya zile fadhila walizopewa na Mola wao. Kwa hiyo inawezekana mtu tayari kisha kuchungulia akajua huyu anakuelekea mkuzuri, kisha ikawa ni sababu ya kukuhusudu au ikawa ni sababu ya kukushikia uchawi au ikawa ni sababu ya kukurushia mashetani. Na mambo haya yako jamani, japokuwa imani inakutaka wewe uamini kwamba huwezi ukafikwa na mabaya ila kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Na hao wachawi na mashaitani hawakuwa ni wenye kumdhuru yoyote kwa huo uchawi wao isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini madhara yanayosababishwa na uchawi, madhara yanayosababishwa na mashaitani ni vitu ambavyo vipo. Majlisi hii ni ya pili na nitaifunga hapa. Tutaendelea na majlisi ya ndoto zinazohusisha majoka. Ukiota nyoka tafsiri yake ni nini? Tukutane katika hatua nyingine. Lakini kikubwa, ndugu mtazamaji, ili uweze kupata faida hizi, chukua kidole chako sasa hapo, peleka kwenye neno lililoandikwa subscribe, bonyeza. Kuliani kwako kutatoka alama ya kengele, nayo ibonyeze. Halafu yatatoka maandishi all notifications, na yenyewe yabonyeze. Kila tutakachokuwa tukikiweka katika chaneli yako za kukipata. Tumuombe Allah tabaraka wa taala azidi kutuwafikisha, kwani yeye ndiye almuwaffiqu lisawabi walhadi ila sabili rashadi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.